Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia. Kwa kuwatazama vyema masikini na yatima, na wanyonge na vilema, kwao wakijitolea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye njaa kuwalisha, vijana kuwasomesha, pia kuwafurahisha, mazuri kuwafanyia. Wakumbuka kuwa mali si yao ni ya Jalali, kuna mengi maswali kesho yanawangojea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu na wema huwa kirimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kilimangodo, area za Lunga Lunga juu, Kwale County. Ndugu zanguni, hapa niko na wakaazi pamoja na imamu na mudiri wa madrasa fulani kwenye area hii. Tumesimama hapa mbele kwenye mto mnaouona ama kwenye maji mnaoyaona. Maji haya na mto huu ndio maji yanayotumika kwa watu kunywa, ndio maji yanayotumika kwa watu kufua nguo zao, ndio maji yanatumika kwa watu kuoga, ndiyo maji yanayotumika kwa watu kujisafisha, ndiyo maji yanayotumika kwa watu kupikia, bali sitoshe ndiyo hata maji yanayotumika kwenye hayawani kwenye kunywa. Mimi nimekuja hapa baada ya kupata simu ambayo kwamba ilinisikitisha sana kwa hali ya ukame na jua kuwa kali, wanyama kwenye kufa, chakula hakuna, binadamu wana kiu, hawana namna ya maji. Sufuria mtu akipikia huweza ikaketi takriban siku 3 mpaka 4 pasina kukisafisha kile kisufuria, kikakauka tu kwa kupigwa na jua, na watu wakaendelea kupikia kwa uhaba na uchache wa maji. Mimi nimekuja kuwafikishia maji ambao kwamba maji hayo ni sadaka yatoka kwa kikundi Majmuatul Mu'tasimin. Majmuatul Mu'tasimin, Mwenyezi Mungu abariki. Leo nimekuja hapa kufikisha kwa ndugu zetu hawa walio na kiu ya hali ya juu maji ambayo kwamba yatawafaa wao na familia zao. Hapa namkaribisha mwalimu aweze naye kuzungumza mawili matatu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina kamili naitwa Mbwana Salim Basho, ni mkazi wa sehemu hii ya Kilimangodo na ni mwalimu na ni imamu wa sehemu hii. Kwanza nafikiri mnaona hali ilivyo. Hii inaitwa Ngulini Damu, ambayo ndio maji tunatumia kwa kila kitu, hata mifugo. Kwa hiyo ni shida kubwa ambayo kwamba imetukabili hata kwa chakula pia. Hatuna namna. Ukitaka maji sasa paka utumie shilingi 50 uletewe mtungi mmoja kutoka mbali. Ambaye hana inabidi atumie haya haya yaliyo hapa kiroho mbaya, sababu hana namna. Kwa hiyo hali ilivyo ni hali mbaya mno ambayo kama inataka usaidizi wa hali ya juu katika maji hata na vinginevyo, ili tuweze kusaidia na tupeleke gurudumu mbele, maisha yaende mbele, la sivyo watu wataumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunahitaji msaada aina mbalimbali. Salamu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mmemsikia ustadhi sema mtungi mmoja ni shilingi 50, tena utolewe mbali. Hiyo shilingi 50 watu kama wa huku mashambani, watu walio na hali ya ukame na umaskini, 50 tatafuta unga wa sima ama 50 atatafuta maji. Yote hayo twastahiki kutafakari. Wabillahi tawfik. Sasa hivi ni kusubiri gari letu la maji ambalo kwamba tulisubiria ili tuweze kuwapatia watu kama hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.